Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mimi naenda Jumamosi jioni. Na bado ile Jumamosi jioni kukosa chakula cha usiku nateseka. Huko mlimani nawaza, sikufunga ni sababu sina mzigo wowote wa maombi. Nateseka. Asubuhi tunaamka saa 11 tunashuka mlimani. Tunashuka mlimani tunaenda kwenye misosi sasa. Hapo ndo nasema ame, wanashukuru Mungu Baba katika jina la Yesu maombi. Ame, vinatengwa vyakula. Tunakula, sema hapa sasa. Unafikiri kama nilienda kufunga mara ya kwanza kwa sababu ya chakula, nikiendelea na tabia hiyo, Mungu hakutani na mimi huko? Mnafikiri hali yangu itaendelea kuwa ile ile ya kufunga kwa sababu ya msosi? Ni namna nyingine ambayo nilienda kwa motivation, kilichonisukuma ni kingine. Lakini nilipofika kwenye eneo la tukio, mahali pale kuna nguvu za nani? Za Mungu. Kuna uwepo wa nani? Wa Mungu. Kuna sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anaita watu wapi? Mahali pale. Mungu anatia watu mafuta wapi? Mahali pale. Na mimi nimejichanganya kwa sababu zangu zingine. Upo hapo? And then aliyeenda kwa sababu ya kushangaa warokole wanachezaje, wanapigaje kelele, amejazwa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha, amefurika nguvu. Sio yule tena alienda kuangalia mkutano wa warokole tu hivi. Hey, warokole, hey, ona wanavoruka ruka, ona wanavocheka. Hey, wanacheka. Hey, umeona yule ameruka mpaka jinsi limefanya hivi. Ghafla akajawa nguvu, akawa sio yule tena.
Amen.
Kufundishwa kwa kuwekewa mipaka na kwa mifano. Huku ninatazama, huku ninaenda. So leo tuna familia. Baba kiongozi wa familia hajawahi kuitisha mfungo wa familia hata mara hiyo. Hapo mnatakiwa ndio mseme amen. Mama ambaye mama anasema mwanamke ni nguzo, wewe nguzo ya nyumba yake, nguzo nguzo ya familia. Tangu Januari mpaka Disemba haijaitisha mfungo wa familia. Na mnatazamia nguvu za Mungu zitembee kwenye familia. Mnatazamia Mungu atembee na familia. Halafu kuna nguzo ya familia. Na mnaanza kutafuta hivi shetani alipitiaga wapi? Mlango niliacha wapi wazi? Halo? Mpo na mimi mpaka saa hizi? Haleluya. Bwana sifiwe. Ni mambo ambayo yasipofundishwa, yasipowekewa utaratibu, yanapotea. Yaani hivi. Ngoja nikupe cha pili. Hivi nyie mnagundua kwamba sasa hivi kuna trendi ya walokole wengi kutokunena kwa lugha na wanaona poa tu. Kama nyie basi labda hapa kuna watakaoitikia kama kweli. Mnaona kama kuna trend sasa hizi kunena kwa lugha kama spidi inarudi nyuma, alafu kuna watu tu, ngoja nibadilishe. Kuna Mkristo ameokoka hajajazwa Roho Mtakatifu, haneni kwa lugha wala hashtuki. Zamani ulikuwa ukiokoka unakuja kanisani unaona wenzako wananena wanabubujika, unajipa bidii mwenyewe kutafuta. Halo? Kwa nini sineni? Kwa nini sijajaa Roho? Mtu anauliza wananenaje? Wanajaaje? Inakuwaje? Anauliza, anatafuta walionena, wanamwambia unafunga, unaomba, unaenda, twende. Unapata hata a brother in Christ, ndugu katika Kristo, anakushika mkono, mnaenda pamoja, anakusaidia wewe na yeye mpaka wewe ufikie kunena kwa lugha kama yeye. Ukiwauliza wale wazee watakwambia nani nani nilienda naye mpaka nikampeleka sehemu. Na kulikuwa hata na eneo kwamba ujaja, kuna mchungaji fulani yule akikuwekea mikono lazima utajazwa. Sasa hivi tuna mwamba anaweza kakaa kwenye nyumba ya Mungu miaka hata 5 mpaka tunaanza kutafuta hadi vichaka vya kujificha. Unajua kipawa cha Roho inawezekana ni cha wengine, wengine sisi hatujaitiwa. Hicho ni kichaka. Maandiko yanasema wote wakajazwa, wote hao watano kati ya wanafunzi wa Yesu.
Wote walimaanisha washirika wa EAGT 20, wengine hapana. Visipofundishwa na kuwekewa na mwenendo wa kuonyesha vinafanyaje? Sasa hivi tuna Wakristo tukisema mkesha tuanze kuomba hapa tena, sio saa 4, tuanze kuomba saa 6 mpaka asubuhi. Mtaweka praise team, mtaleta mchekeshaji, mapumziko ya mandazi. Mikesha saizi wanaweka na nini kingine?
Ushuhudiaji.
Ushereheshaji, ushuhudiaji.
Ushuhudiaji.
Muda wa kuomba, wamekutana kuomba, inabidi sasa viwekwe vitu vingi, wajikute tu ni asubuhi, wataimba we, halafu mnakuja kuomba nusu saa, na hapo wameshapumzika, wameshaenda nje kunywa chai, na chai imetengenezwa nje. Tupo tu hame hale, tunaona ni salama. Halafu kuna mikesha tulishakukaa hapa hapa, sio unajua, siongelee mambo ya kanisa la mbali, hapa hapa EAGT Mkolani hapa, anasimama hapa mzee wa kanisa mmoja, tunaanza saa 4 mpaka asubuhi, hakuna kinanda, hakuna maiki. Visipofundishwa na kuonyesha mifano vinafanyaje? Vinapotea na vinaisha. Tuombe saa 1, miayo mara 6, mizunguko mara 50. Mungu mtakatifu, keti hapa juu palipoinuka, wewe ni mtakatifu, amen. Hey, Baba mtakatifu, mtakatifu. Unaanzia hapo hapo tena mtakatifu mara 6. Nikajichanganya, nikaenda sehemu wanaomba, na mimi najiona muombaji. Nikafika pale wakaanza maombi. Nikafikiri labda tunaposema tunaanza maombi, labda wanaomba sala ya kwanza, sala ya pili, sala ya tatu, sala ya nne, sala ya tano, sala ya sita, sala ya saba, sala ya nane, sala ya tisa, sala ya 10. Nikasema hawa ni watu au wewe unataka uache? Sasa ndio amen Mungu. Wao sala ya 10 si unaacha hapa wewe ni kijana. Sasa si nimechoka sasa, mimi nimeshafika mwisho. Nishasema amen Baba Mungu, amen. Akatokea mmoja mshirika akanishika hivi kiunoni. Akanishika hapa hivi. Alafu akaanza rabakataya reke baba, utaomba. Hamna kulala hapa. Hapa hujaja kulala. Alafu nilivyotaka kugombana akaniambia we ni kiongozi wa kanisa, watu wanakutegemea. Halafu unalala kwenye maombi. Wajifunze nini kwako? Kama ana pointi, ngoja na mimi nijitie moyo tu tuendelee kuomba. Wala sifiwe. Hapa ukimnyanyua unaweza ukapigwa ngumi. Wewe niache, nimechoka. Nani yuko na mimi mpaka sasa? Lai ananielewa. Kwa hiyo msisitizo ni mtembeo wa Roho Mtakatifu. Mtembeo wa Roho Mtakatifu, utoaji wa Roho Mtakatifu kwenye kanisa. Yeye ndio atoae hiyo roho na msukumo wa maombi, yeye ndio atoae. Visipowekewa msisitizo vinazima, vikiwekewa msisitizo vinaendelea kukua. Kwa mfano niko naongea hapa, baada ya hapo unaweza kuwa unajisikia kuanzia hata chakula kinachofuatia nisifanyeje, nisile. Watu wa zamani walikuwa wanaanza kufunga saa yoyote. Sisi tunataka basi kesho asubuhi sasa hivi nimesikia chakula kinachofuata sili, na utafuta uso wa Bwana, namlilia Mungu, naanza kufunga. Unajua hatujasoma hata Biblia, nilikuwa na kazia, hatujaanza. Unajua hatujasoma hata maandiko eh? Ndio niko kwenye utangulizi. Sijui nimeishikwa na ile roho tayari. Wala sifiwe. Unasikia ujumbe hapo hapo, unasikia rohoni, chakula kinachofuata siri, naingia maombini. Na kama niko naongea na wewe, hicho ndio tumeshapata cha kufanya. Ni baada ya hapo unasema nayavua hayo, Naingia magotini, naliitia jina la Bwana. Kwa sababu gani? Tunataka kwenye kizazi hiki watu wamuone Yesu, watu wakutane na Yesu. Unajua kwa sababu gani? Wanapokutana na wewe wamekutana na Yesu, kwa sababu Yesu hayupo ila yuko ndani yako. Unajua kwa nini ni dhambi mbaya sana kutengeneza sanamu? Kwa nini Mungu anakataza watu watengeneze sanamu? Kwa sababu tayari kuna likitu ameshalitengeneza lenye sura na mfano wake. Kuna lijitu lile sanamu la Mungu tayari limeshatengenezwa. Amemuumba mtu kwa sura na mfano. Hiyo si ni sanamu, si ndio? Tuungane Kiswahili kwanza. Tuko pamoja? Hatuhitaji sanamu nyingine yoyote inayomwakilisha Mungu isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu ndio sura na mfano wa Mungu. Unapotembea hapa unamwakilisha ambaye una sura na mfano wake. Kwa hiyo watu wakishindwa kumuona Kristo kwenye maisha yako, kuna network haziko sawa, kuna vitu havijafanyika sawa sawa. Lakini kwa halisi watu walikuwa wakikuona wewe wamekutana na Kristo. Wakikutana na wewe, kile ambacho Yesu angefanya wewe ndio unakifanya. Kile ambacho walitamani Yesu atende wewe ndio unakitenda, kwa sababu ni sura na mfano. Halo, Bwana asifiwe. Tunanena kwa lugha, tunanena. Dini yetu ni ya kunena. Labda tutumie Kiswahili kingine. Dini yetu sisi ni ya kunena, na wewe ni mwanadini yetu, lazima unene. Yaani unanena.